Ndugu zangu wananchi wa Geita, narudia kwa mara nyingine, tuna deni kubwa Wizara ya Maji. Kuanzia asubuhi mpaka sasa mnatusubiri sisi, tutafia site kuhakikisha mnapata huduma maji safi. Tumie nafasi hii kabla sijazungumza chochote, kwanza kuwaomba radhi wananchi wa Geita na viongozi wote wa Geita. Wewe unapanga na Mungu naye anapanga. Tulitamani tufike mapema mchana, lakini tumepata changamoto, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa. Wema unalipwa kwa wema. Huu wema mnatuonyesha leo wana Geita mpaka huu usiku, Wizara ya Maji tuna deni kubwa sana. Haya mliotuonyesha sio mapenzi, haya yanaitwa mahaba. Pata faraja, mradi upo 68%, nimtake tu mkandarasi maeneo haya ya civil structure zikamilike kabla ya Septemba. Ndugu zangu wana Geita, mahitaji ya maji kwa sasa Geita ni lita milioni 22. Mamlaka yetu ya maji GEUWASA ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 9 na upungufu wa maji zaidi ya lita milioni 13. Ndio maana imetulazimu na Mheshimiwa Rais imempendeza kujenga mradi wa zaidi ya bilioni 124 na ili kuhakikisha wanageita wanapata huduma ya maji safi na salama. Haiwezekani uwe karibu na ziwa Victoria alafu uteseke juu ya adha ya maji. Swahili wanasema unapokuwa karibu na waridi lazima unukie. Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta fedha, anajenga mradi mkubwa. Kazi ya mama wa Geita itakuwa kuzalisha mali na kumpetipeti baba nyumbani, kwa sababu maji yanaenda kupatikana. Mradi huu unaenda kuzalisha lita milioni 45, ukijumlisha na zile 9, manake lita 54 milioni. Fanya masiara nini wewe? Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Hapa Geita hakutokuwa na tatizo la maji. Mama utaoga, mama utafua, mama utakunywa. Geita mnang'aa. Hivi mkiletewa maji itakuwaje?